Lakini wanaenda mbali, wanafanya tafiti, wanasema magonjwa ya macho, na kuna wengine huko wakitumia kuni hizi macho yakiwa mekundu, naambiwa ni uchawi, wanafanyaje? Wanauawa kwa imani za hizo ambazo wako nazo. Lakini wengine wanasema zinaathiri uti wa mgongo, kichwa na miguu. Kwa hiyo yote na kuharibu hata mifumo ya afya, hadi matatizo ya kiafya. Kwa hiyo tunapoteza Watanzania wengi, wengine wanalemaa kwa sababu ya haya. Kwa ndio maana serikali ikaelekeza kwamba tuna kampeni mahususi ya kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi. Na najua tukigawa hii mitungi, kwa sasa hivi gesi inauzwa bei ghali sana. Sisi tunafanya na tumeshaambia hata serikali kufikia kampeni yetu ya 2033 kuhakikisha Watanzania zaidi ya 80% wanatumia nishati safi, lazima waweke ruzuku kuhakikisha bei za gesi zinashuka. Kwa sababu mwingine unaweza kumpa mtungi, leo nimekupa mtungi ukashindwa kuendelea kuweka gesi, si ndio? Wiki mbili kutumia makaa ni chipwi, ingawa mkaa ni bei ghali zaidi hapa Tarime, ila mkaa ni bei ghali kulinganisha na gesi. Kwa hiyo tunataka waweze kuweza kununua hizi mitungi na kuitumia kuliko kutumia mkaa na kuni. Kwa hiyo ndugu zangu, nikasema katika kutimiza azma ya Mheshimiwa Rais ambayo ameiweka kwa dira ya taifa ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, lazima nije niwaone ndugu zangu wa Tarime. Kwa nawagaieni mitungi hii, mkawe mabalozi, mkaitumie. Mambo wiki ikiisha mnaenda mnaweka ndani na nani, inakurahisishia kwanza, si ndio? Inakurahisishia. Lakini tena kupambana bungeni kuhakikisha kufikia dira hii ambayo ameweka ya mwaka 2033 waondoe, waweke ruzuku, bei ishuke maradufu, na Watanzania wengi kwa kweli waweze kuguswa na nishati ya kutumia nishati ya gesi. Unajua hata kule mjini tuna umeme, lakini tunaogopa kutumia umeme kwa sababu ni bei ghali zaidi kulinganisha na gesi. Kwa naomba sana mkatumie mitungi ya gesi. Wangapi wananiahidi nikiwapa wataenda kutumia?
Sana, mimi nashukuru sana kwanza kwa mheshimiwa kufanya kitu kama hicho. Kwa sababu kwanza gunia la mkaa shilingi 80,000. Sisi tunatumia mkaa gunia moja kwa siku, gunia moja shilingi 80,000. Sasa mheshimiwa kufanya kitu kama hicho, mimi nampongeza 200%. Kwa hiyo mheshimiwa yuko sahihi kabisa. Na Watanzania wote, sawa, itakana watafutwe, sawa, wafanyiwe kama tulivyofanyiwa leo. Sisi mama ntilie na baba ntilie tunatumia siku moja mkaa gunia, na mkaa sio mkaa kwa sababu miti haipo. Tunateseka. Sasa mheshimiwa, jambo alilofanya hili ni jambo la msingi, na viongozi wengine waangalie.
Kwa majina naitwa Eliza Zakaria Marwa Chomete. Nashukuru sana, shukrani, namshukuru sana Mheshimiwa Esther kujali wa mama. Abarikiwe sana.
Sawa sawa. Pengine wewe unafikiri gesi itakusaidia nini sasa hivi?
Yaani inanisaidia kwa matumizi ya haraka haraka, namshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Esther Joseph, mimi ni mjasiriamali wa stendi. Mimi biashara yangu ni ya kuuza uji. Tunaona msaada aliotupatia ni mzuri kwa sababu unaweza kuturahisishia kazi yetu. Tunaona kama ametusaidia sana, ametusaidia sana katika msaada waliotuletea. Tunaungana naye pamoja, tunaendelea kusema ni asante.
Kwa jina naitwa Samuel Odemba Nyiriga, ni mkazi wa Tarime mjini, mfanya biashara ndogo hapa Tarime kama baba ntilie. Kwa hiyo napenda kushukuru kwa hiki ambacho Mheshimiwa Matiko ametukumbuka. Kwa hiyo ni shukrani ya pekee kwa binafsi mimi.
Kwa majina naitwa Doto Lucas na husika na biashara ya mama ntilie stendi Tarime. Nashukuru sana kwa mchango wa Mama Esther Matiko kwa kutupatia gesi kwa ajili ya matumizi ya kupikia chakula.